Hilo lilikuwa ni la kuanzia. Kwa miaka zaidi ya 62 tumekijaribu Chama cha Mapinduzi, tumejaribu uongozi wa CCM, umeshindwa. Mwalimu Nyerere katika moja ya hotuba zake alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu, mnisikilize vizuri, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani hivi, wewe una akili na mimi nina akili, na kuambia hiyo gari ni nyumba, na wewe una akili timamu, unaona hiyo sio nyumba ni gari, ukikubaliana na mimi na kudharau. Hivi mnanielewa? Sasa tumekaa kwenye uongozi wa CCM, kila mwaka wa uchaguzi wanakuja wanatuambia tuchagueni, tutafanya hivi, tutafanya hivi, alafu hawafanyi. Mimi nikiwa bungeni, waziri mmoja aliwahi kusimama, simkumbuki, akasema vijana wanashindwa kujiajiri. Nikamwambia mzee, kama vijana hawezi kujiajiri, si wewe huo wa kwanza kutuonesha mfano wa kujiajiri? Kwa nini unaenda kuomba ubunge ajira ya wananchi? Mlisikia mkusikia? Kwa sababu lazima tukatae haya mambo ya kipumbavu kwa kauli kubwa. Nchi hii imegota na imefika mwisho, na hawa watu hawana mbinu, hawana uwezo, hawana nia ya kuiondoa nchi hii. Ndiyo maana leo mtu anakuja anakuambia Rais Samia mama yetu ametuletea fedha, si nini, kila kitu eti ni fedha za Samia. Mimi nikawauliza, hivi Rais Samia amelima karafuu kule Zanzibar, alafu akavuna akauza ndio akatuletea hela? Si ni pesa zetu? Si ni mbuga zetu? Si ni madini yetu? Na kwa sababu wameshindwa, sisi Chadema tunakuja na mfumo ambao utakuwa ni utatuzi wa matatizo tulionayo. Mfumo wa kucentralize power, mfumo wa kucentralize mamlaka umeshindwa. Kuongoza nchi hii kutoka Dar es Salaam au kutoka Dodoma imeshindikana, haiwezekani tena. Tunataka to decentralize power, to decentralize mamlaka, tugatue nguvu za kiuchumi kwenda kwa wananchi, tugatue fedha kwenda kwa wananchi, tugatue mamlaka yaende kwa wananchi, wananchi waendeshe maisha yao kule chini. Na nataka hapa mnisikilize kwa makini. Nchi hii ina mikoa zaidi ya 30, uongo kweli? Ina wilaya zaidi ya 170, uongo kweli? Ina tarafa kwa mamia. Wapo wakuu wa mikoa hawachaguliwi, wanateuliwa na mtu, analala anasema hivi, yule mtoto mjomba wangu Hamadi hivi ana kazi? Hana. Jioni unaona kakaratasi kanasambaa, Hamadi fulani fulani ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Singida. Imeisha. Anakwenda anaenda kuambia watu, mimi ndio mkuu wako wa wilaya. Napewa gari, pewa ofisi, pewa watu watumishi, pewa mafuta, pewa nini. Amelala, ameamka, anaona mtoto wa mjomba wake tena wa dada yake si nani hana kazi, amepigiwa simu na dada yake, hivi unajua yule mtoto wetu aliyekuwa ameshindikana anavuta bangi, sasa anatusumbua, mtafutie kazi. Anampa ukuu wa mkoa. Miaka 62 ya uhuru, anaenda kuwa mkuu wa mkoa fulani. Sasa ndio maana tumegota, ndugu zangu. Sisi Chadema tunataka kugatua madaraka. Tumesema tukichaguliwa, actually sio tukichaguliwa, kuanzia kwenye mapambano haya ya katiba, tunataka tuigawe nchi hii kwenye kanda, kwenye zone ambazo zitakuwa kama ilivyo Kenya, kama ilivyo South Africa, kama ilivyo nchi nyingine yoyote Marekani. Ukienda Marekani kuna jimbo la Illinois, kuna jimbo la Michigan, kuna jimbo sio la wapi, lina uongozi wake. Kuna mtu anaitwa governor. Tunaelewana vizuri? Governor. Governor ndio mkuu wa serikali pale, anachaguliwa na wananchi. Alafu kunakuwa na central government, serikali kuu. Serikali kuu inashughulika na mambo machache. Sisi Chadema ukichukua kitabu chetu cha sera ukasoma, tumesema tutakuwa na serikali kuu Atachaguliwa rais wa nchi. Rais atakuwa pale, atakuwa na bunge dogo la kitaifa. Hilo bunge dogo la kitaifa litashughulika na mambo machache, litashughulika na masuala ya sarafu. Tunaelewana vizuri? Masuala ya nini? Litashughulika na masuala ya mahusiano ya kimataifa. Masuala ya nini? Mahusiano ya kimataifa. Tunaelewana vizuri? Tutashughulika na masuala ya jeshi. Tunaelewana vizuri? Mambo ya maji yatashughulikiwa na kila jimbo kwenye eneo lake. Tunaelewana vizuri? Mambo ya elimu, shule, kwamba shule hazina matundu ya choo. Bunge la kitaifa litakuwa linajadili mahusiano yetu na Burundi na Rwanda na nini. Litakuwa na wabunge chini ya 70 au 50, wanatosha. Kwa hiyo wabunge ambao wako pale 300 sijui 460, tutafuta hizo kazi zote, zitarudi hizo fedha kwa wananchi. Tutafuta wakuu wa mikoa wote, hakuna mkuu wa mkoa kwenye nchi hii. Tutafuta ma-DC, tutafuta makatibu tarafa, alafu tutaunda kanda. Sasa kwa sasa hivi ndio maana Lema ni mwenyekiti wa kanda. Tumegawa kanda hizi na chama chetu kimeanza kupractice. Lema ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini hii. Ina mkoa wa Arusha, ina mkoa wa Kilimanjaro, ina mkoa wa Manyara na ina mkoa wa Tanga. Hapo mtachagua gavana wenu ambaye ndio atakuwa kama rais wa hili eneo. Mbuga ya wanyama inaingiza fedha hapa, zitabaki 70% ya fedha zinazoingizwa, hazitaenda Dodoma, zitabaki kwenu hapa. Mnisikilize vizuri. Tanzanite ikiingiza fedha 70% itabaki hapa. Mlima Kilimanjaro ukiingiza fedha 70% itabaki wapi?